Mtu yoyote aliokuwa chawa asilimia 90 anadhalilika. Na uzuri nimeongea muda mrefu, mwaka wa pili sote tunapinga mambo ya chawa. Lakini mnaona wanadhalilika, wengi wanadhalilika. Kwa hiyo huu ujumbe wafikie wote na wale wote ambao wanajipanga kuwa machawa, sio sehemu sahihi ya maisha. Ni sehemu ya kutafuta, wewe tafuta maisha kwa njia yako unajua, usimsifie mtu kupitiliza mpaka watu waseme hawa vipi na mwanaume mwenzie, mbona anasifia kupitiliza? Kuna nini kinachoendelea?
Yes, bana, kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo muziki wa Bongo Flava unazidi kukua na ndivyo ambavyo competition ya muziki wa Bongo Flava inazidi kuwa kubwa sasa hivi. Kila msanii anatamani kufika sehemu nzuri zaidi ya mwenzake, na of course tunaona hivi karibuni mfano mzuri kwa mwaka 2022, tumeona kasi ambayo wasanii wamekuja nayo. Tunaona EP zimeachiwa, lakini pia album zimeachiwa. Tumeona msanii Pasha ameachia EP yake, lakini pia tunaona H Baba ameachia EP yake ya Dukuduku. Tumeona Diamond Platnumz naye akiachia EP yake ya First of All, lakini pia my big brother Duma Actor naye ameachia EP yake hivi karibuni ambayo inafanya vizuri, na of course mimi ni mmoja wa watu ambao nimefuatilia nikasikiliza kuanzia nyimbo ya kwanza hadi ya nne, nikasema huyu jamaa amejipanga na nini. Leo nipo naye Duma, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, kwa nini ameamua kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava mazima. Leo nimemtembelea ofisini kwake, nikasema acha nimgongee hodi na nini, nipige naye story nyingi kuhusiana na hiki ambacho anakifanya, lakini pia kwa upande wa pili wa filamu ambapo si tumemzoea zaidi. Why ameamua kuswitch upande wa pili, leo nipo naye nitapiga naye story nyingi sana. Duma, mambo vipi brother?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Niko poa, sijui wewe?
Niko vizuri, karibuni sana.
Kazi zinaendelea.
Taratibu, taratibu.
Nafika hapo nikamwambia Duma yuko busy na nini, nikamwambia brother nimeshaongea naye.
Ya, mara nyingi napokuwa busy wageni ambaye ana taarifa kuingia na kwa ngumu, lakini analetewa taarifa zake, then tunajua kama tutakutana leo au siku nyingine.
Okay.
Yeah.
Ina maana kuna uwezo kabisa wa mimi kuzuiliwa kutokuingia kwa sababu sina appointment naye.
Kama unakuwa huna appointment lazima uzuiliwe na unapangiwa appointment, lazima tukusikilize una shida gani. Lazima tujue kama kuna vitu vingine hatuwezi kukusaidia, labda tuweze kukusikiliza, au kama mimi sio Duma ambaye anaweza kusikiliza, kuna msaidizi wangu anaweza kusikiliza na ukasaidiwa pia na maisha yakaendelea. Yes.
Anyways, nimeona juhudi kubwa ambayo wanaifanya sasa hivi kwenye kuingia kwenye upande wa pili wa muziki wa Bongo Flava. Naona kazi kubwa ambayo wanaifanya, naona pia kazi zako ambazo unazifanya. Nataka uniambie ni vitu gani ambavyo umeviangalia kabla kuingia kwenye muziki, kwa sababu naamini kwenye biashara huwa mnafanya research ili mfanye biashara. Wakati una plan kuingia kwenye muziki, ni vitu gani ambavyo uliviangalia ukaona vimemiss, ukadhani Duma nikiingia nitavikava, nitafanya vizuri zaidi?
Kwanza mimi naamini kwenye entertainment kila mtu anaweza kuamua kufanya chochote na kama ana uwezo na ukaonekana pia. Kwa mfano kuna EP ambayo nimeachia ambayo inaitwa Niache Kidogo. Nimefanya ngoma za tofauti sana, Test ambayo ipo mule, lakini pia kwa tumuonyesha Duma ana uwezo gani kwenye kuimba pia. Lakini pia kwenye EP hizo nimeachia ngoma 4, na kuna ngoma ambayo inaitwa Elena ndio tumeachia video yake ya kwanza ambayo niliamini kabisa katika EP zote ambazo umezitamka hapo zimetoka, hakuna mtu mwenye ngoma yenye mahadhi ya kiasili kama Elena. Kwa hiyo nilipoachia mapokezi yamekuwa makubwa sana, yamekuwa tofauti na vile ambavyo tumetarajia. Lakini pia kuna mshikaji wangu naye ashaniambia kwa bwana Elena na kabisa nakupoa, yaani Elena kubwa kushinda mimi mwenyewe. So hiyo ndio kitu ambacho tumeangalia. Kwa hiyo tumeangalia vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ni kuangalia tunafanya kitu gani, tunajitofautisha na wengine wote watakaotoa kazi zao kwenye kipindi hiko. Yeah.
Ushindani ambao upo kwenye muziki wa Bongo Flava unaonaje kwako Duma, lakini pia umejipangaje kuweka competition au kushindana na hawa ambao tunaona hapo kwenye chat wanafanya vizuri?
Mimi sipo kwa ajili ya competition, mimi nipo kwa ajili ya kufanya muziki mzuri kwa sababu nafanya muziki lakini na kazi zangu zingine ambazo zinaniingizia pesa. Kwa hiyo muziki ni sehemu ya maisha yangu, nitaendelea kufanya, uniingizie pesa, usiponiingizia pesa nitafanya kwa sababu mimi natia pesa zangu na ni sehemu ya maisha yangu pia, unaelewa? Kwa hiyo show zikitokea nitafanya, zisipotokea muziki nitafanya vile vile. Yes.
Naamini kwenye safari yoyote pale ambapo unaanza basi lazima kuwe kuna maneno mengi sana, whether ya kukatisha tamaa au mengine ya kukuvunja moyo na vitu kama hivyo. Nataka uniambie Duma, kipindi ambacho unaanza muziki, so unaanza actually unaingia kwenye muziki sasa mazima, maneno yalikuwaje kwa watu wako karibu, waigizaji wenzako pia?
Yeah, 2022 ndo nimeingia rasmi, nadhani unakumbuka, nilianza nyimbo ya Dawa, ikaja Mikwala, ikaja Wai, Lakini maneno yalikuwa mengi, lakini pia mimi ni mtu ambaye napokea kila aina ya changamoto. Kwa hiyo changamoto mimi kwangu ni sehemu ya maisha na zifanyia kazi zile zenye tija, ambazo hazina tija na achana nazo. Kwa hiyo 2020 baada ya kutoa zile ngoma, maneno yalikuwa mengi, changamoto zilikuwa nyingi, lakini 2021 tukapata wasaha mzuri wa kurekodi ngoma kali, ngoma nzuri ambayo hata mtu akisikiliza sema mwamba kweli ameamua. Kwa tutengeneza mashairi mazuri, tukafanya studio kali nzuri, producer wa kali na ngoma 2022 tukaamua kuachia EP. Kwa hiyo ni maana yake changamoto zao zenye tija tulizifanyia kazi zikanijenga, zile ambazo zina msingi niziweka pembeni na nikaendelea kufanya kile kitu kizuri. Yeah.
Unaweza ukaniibia siri labda kati wale watu wa karibu sana wa kwako, maarufu pia ambao walikuwa hawaamini kabisa kipindi ambacho Duma anasema niingia kwenye muziki rasmi. Ni nani na nani hao?
Wapo wengi, wa kwanza Niva Super Mario. Super Mario ameahidi kujisaidia haja kubwa Dar es Salaam mpaka Mbeya. Kwa hiyo kuna mtu mmoja aliniambia, akampigia Niva, bwana wewe umesema EP ikitoka utajisaidia haja kubwa. EP imetoka, sema kwanza mtu mwenyewe kaimba flat. So unaona jinsi gani kuna watu ambao unaishi nao lakini hawajui ndani yako kuna nini, kwa sababu kila mtu ni the way Mungu alivyomuumba. Kuna aina vile Mungu ambavyo amemuumba. Kwa hiyo yeye simlaumu na wala simchukii. Mimi naona fresh kwa sababu hajaamini, lakini pia amesaidia wale watu ambao walikuwa na hamu ya kusema kama hivyo kwa wanataka kujisaidia haja kubwa, lakini baada ya EP kutoka na Herena kufanya vizuri, sasa hivi Herena kila kona, kila daladala, bodaboda, mitaani. Uzuri nyimbo ya Herena anasikiza mtu wa aina yoyote, mtoto mkubwa, mama, baba. Sio nyimbo ambayo ime specialize watu wa aina fulani. Kwa hiyo hao watu walikuwepo hapo wengi. Wengi sana, hata kuna wengine nafanya kazi hapa, siwezi kuwataja, lakini so far mshukuru Mwenyezi Mungu, naenda vizuri.
Niva Super Mario ni mtu wako wa karibu sana ambaye najua amefanya kazi nyingi sana. Niva kukuongelea tofauti labda kutokukusupport kwa asilimia ile ambayo labda ulikuwa unaitegemea, imekupa picha gani? Unadhani Niva ni mtu aina gani sasa? Nadhani utakuwa umemjua vizuri zaidi ya ule urafiki ambao mlikuwa nao.
Mimi najua anayopitia ni magumu kwenye maisha, kwa hiyo siwezi kumlaumu. Unajua ukiwa na mtu ambaye unaishi naye, mshikaji wako, afu unaona leo anakubadilikia, kesho mshikaji wako, kesho anakubadilikia, lazima ujue kuna kitu hakiko sawa upande wako. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi naye, lakini vitu vingi tunamsamehe. Tukisema tumesema vyote kwenye media hapa ni aibu. Na ukimzalisha msanii mwenzio maana yake unajizalisha hadi wewe mwenyewe. Kwa mimi si miongoni mwa watu ambao napenda kumzalisha msanii mwenzangu. Kwa hiyo mtu kama Niva na wengine ambao wameongea labda shiti au nini, mimi binafsi nimewasamehe. Lakini kubwa zaidi ni kuambia tu kama wanashindwa wao kufanya kitu fulani, sio mimi. Mimi nikiamua la kwangu ni lazima liende. Nikisema linaenda linaenda. Yaani kivyovyote vile. Yes.
Unamprove vipi Niva na hawa ambao bado hawaamini kile ambacho unakifanya?
Sasa hivi naamini. Sema unashindwa tu kusema. Ndio maana Niva hata kupost hajapost. Anaona aibu na nimemtumia. Kwa hiyo hata kujibu hajajibu. Kwa hiyo si watu, sio mimi sio mtu wa kulaumu sana. Mimi mtu wa kuangalia nimefanya hichi kimeshindikana au imekuwa tofauti. Mimi siangalii nyuma na angalia mbele. Mimi nasonga mbele zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo so far namshukuru Mwenyezi Mungu, watu walio wengi, wasanii wenzangu walio wengi wamesupport. Wengi wamerekodi, wanaimba, wanacheza, wameposti. Kwa hiyo wasanii wawili au watatu hawaniumizi mimi kichwa, hawarudishi mimi nyuma. Kwenye maisha lazima itokee kitu kama hicho. Na chochote kizuri lazima kiwe na msuguano au changamoto. Kwa hiyo mimi kwangu nimepokea na maisha yanaendelea.
Okay. Tukizungumzia mwezi huu hapa, EP kama tatu zimetoka, kama sio tatu basi nne. Ni EP ya kwanza ya Pasha, naweza nikamweka huyu Pasha. Yes, Pasha nadhani sijui ni wiki kama mbili nyuma kama sikosei.
Basi yeye atakuwa wa kwanza, mimi nitakuwa wa pili. Mimi tarehe 9 nimetoa. Yes.
Okay, basi tuzungumzie hapa kuna Pasha, lakini pia kuna Diamond naye ametoa ya kwake.
11.
Yes, 4, lakini pia kuna okay, Dukuduku inaonyesha anafuatilia sana Chibaba. Niambie, una compete vipi na watu watatu? Au EP yako unaipa nafasi gani kati ya hizi EP ya 4, ya Pasha Dukuduku, lakini pia ya kwako?
Mashabiki naweza ndio wanatoa nafasi hiyo. Mimi siwezi kujizungumzia sana. Mimi kazi yangu ni kufanya kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki. Wao mashabiki, kuna mashabiki anaanza kuona ya kwangu ipo namba 1. Hata ukiangalia kule comment, kuna watu wamecomment vitu mpaka unaona aibu. Wanaweka Herena namba 1, wanatoa za watu wengine. Kwa mashabiki, mimi nafanya muziki mzuri kwa ajili ya mashabiki. Kwa mashabiki wao ndio wanajua waweke wapi. The way wanavyozidi kustream kuna hizo application na hizo nini platform zote. Mwisho siku ndo inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nikisema ni kubwa kwa huu, lakini mimi naamini EP yangu ina ukubwa Ndio maana nimepewa nafasi ya kusikilizwa na watu wengi sana sana. Comment ni nyingi, simu ni nyingi kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa maana yake kuwa nina ukubwa wake. Lakini hao wenzangu wanatajia wote wana muziki siku nyingi. Umeelewa eh? Mimi nimeanza juzi tu, kwa hiyo sina haja kusema nataka compete nao sifani na mimi nimefanya kitu kizuri kwa sababu hata nao wanaweza kunisupport pia.
Nimeona promotion kubwa ambayo imefanywa na Diamond kwenye EP yake ya 4. Nadhani kuna mdau mmoja niliona kwenye Instagram anauliza mbona kama Duma yeye hajaweka promo kubwa sana, hajaweka nguvu kubwa sana kwenye EP yake. Huu unamjibu nini?
No, kila mtu ana target yake. Diamond tayari ana kipato kikubwa kwenye hiyo tasnia na tayari ametia hela nyingi, umeelewa? Unajua jambo lolote ili likue usilianzie kwa unaweza kutoa hela ukashinda kama Diamond na mwisho wa siku ukafeli, mwenzako kaendelea. Unafanya taratibu, unaenda kila kitu ni ngazi kwa ngazi. Hata Arena tulivyoachia siku ya kwanza watu hawajaipenda hivyo, lakini siku inazidi kwenda watu wanazidi kuisikiliza. Kwa hiyo mimi kama Duma vitu vangu naendaga ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo nimwambie tu mimi kama Duma sipo kwa ajili ya kushindana na watu fulani, nipo kwa ajili ya kufanya muziki mzuri watu waburudike only. Yes.
Umesikiliza EP za wenzako labda ukaona ni sehemu fulani walikuzidi au kuna kitu unahitaji baada ya kazi yako nyingine au baada ya EP yako nyingine?
Nimesikia ngoma chache chache kama Diamond, nimesikia ngoma moja au mbili na Chibao ile ngoma moja Sudukuduku. Yaani sijapata muda kwa sababu of course niko busy busy na kampuni ya Duma Films. Kwa hata ma promotion na mambo mengine nasimamia ni watu timu yangu ya upande wa music. Lakini na vile vile nimekuwa na interview nyingi mno. Kama jana nimefanya interview karibu ni 6 au 5 mpaka nimefika nyumbani nasinzia niko hoi. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nawasupport na wapongeza wote ambao wameachia EP na respect uwepo wao, lakini pia niwaambie tu mashabiki, Tanzania tupo watu milioni 60. Mimi naamini na wakwangu hapa ambao wanasikiliza. Wanasema kikubwa cha kwao kidogo cha kwetu na maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi naheshimu kile ambacho wanafanya wenzangu. Naamini kabisa mpaka wameziteua na timu zao ni ngoma kali. Kama sio kali kwangu mimi, kwa wengine kali. Na hata mimi nikisema kali kwa wengine sasa siwe kali. Kwa hiyo itabaki kuwa vile vile tu. Chochote ambacho kitatoka kitakuwa na watu ambao watapenda na ambao watu hawatopenda. Kwa hiyo mimi nipo kwenye upande wa kupenda ngoma zote na EP za watu wote.
Okay, tukizungumzia 4, tukimzungumzia niache kidogo, lakini pia tukizungumzia dukuduku, Duma anaipa nafasi ya ngapi EP yake? Tuzungumzie Duma sasa. Anaweka namba ngapi pale? 1, 2 au 3 kati ya hizo tatu ambazo nimekutajia?
Of course lazima I'm proud of myself. Well, namba moja ni ya Duma. Zingine wao wenyewe tuwaulize watachagua namba ngapi, ya pili ya ngapi. Ukutana waambie ya kwanza EP namba moja nani? Ya Duma, afu ya kwao watachagua namba 2 na kuendelea huko. Yes.
Ni kitu gani ambacho kimebadilika sana kwa Duma kwa mwaka 2022?
Kwanza kuingia kwenye muziki seriously. Nimeinvest kwenye muziki. Of course kufanya video kubwa, gharama ni kubwa, arrangements, of course tumefanya video mbili kwa pamoja. Kwa gharama ilikuwa kubwa sana. Niwaambie tu Tanzania baada ya Arena tutakuja na Niache Kidogo, video iko tayari. Nadhani nimekugusia kidogo hapa. Ya, kwa hiyo niwaambie tu Duma badilika kwa sababu ya kazi. Nimekuwa mchapa kazi zaidi na lala saa 7 usiku naamka saa 12 nipo ofisini. Kwa hiyo niko busy na kila kitu ambacho nakifanya. Kwa kuangalia age inaenda, tunazeeka, lakini pia watoto wetu wanakuwa, wanahitaji kuja kuona wazazi wao, nimewaandalia mazingira kidogo, si unajua? Kwa hiyo ufanyaji kazi umeongezeka zaidi. Kwa sababu muda wa kuishi unafanya na unapungua. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa bidii na nashauri vijana wenzangu na Watanzania wote tuchape kazi. Yes.
Ubizi ulionao Duma, unadhani ni muda sasa nayo kuhitaji machawa wao wanakuongelea kipindi ambacho uko busy?
No, mimi sihitaji chawa, nahitaji shabiki wa ukweli. Ujinga wa tofauti wa chawa wanaweza kuongea mpaka vitu vya uongo. Yaani vitu ambavyo havipo. Lakini pia chawa kumekuwa kudhalilishana kubwa. Unajua kuna machawa wanaofaidika ni wanamuziki ambao wanasifiwa. Wao machawa wanadhalilika walio wengi sana, wanadhalilika. Wengi mno wanadhalilika, wengi. 99% ya machawa wao ndio wanadhalilika, lakini wao wanamuziki hawadhaliliki. Ndio maana wanapenda. Lakini pia machawa manufaa yao ni madogo sana. Lakini wanajiua wao wenyewe career zao bila kujijua. Kwa sababu kuna mtu akishasema wewe ni chawa, maana yake anaamini maisha yako itakuwa chawa. Hata si kukaa mtu ukiwa kwa hela zako na maisha mengine tofauti, chawa tu huyo anaongea nini sana, chawa tu. Huyo si itakumzalia mwanamume mwenzie, huyo si itakufanya kitu fulani. Umeelewa? Yaani kuna vile vitu tayari Marehemu Ruge alishasemaga, tuogope Mungu na teknolojia. Umeelewa? Teknolojia inaishi mzee mwenzangu. Hii interview tunafanya leo itaishi milele. Ipo. Kwa hiyo maana yake hivi, hawa machawa wanajitengenezea maisha yao magumu ya baadaye.
Kwa sababu hata hao wanawashobokea, hao wanawashangilia, hawatokaa nao milele. Tafika hatua bwana wewe, hebu tupishe kaa pembeni. Sasa kuna watu umeona kuna watu walikuwa machawa mtu fulani sasa hivi hawapo. Kwa hiyo umeona jinsi gani wanavyodhalilika. Nadhani hata ukienda kuona comment mpaka unaona sasa matusi unaokula. Unaweza wake zao waoni, wazazi wao waoni, ndugu zao waoni. Kwa machawa asilimia 99.9 wanadhalilika na wenyewe wanajua, lakini niwaambie tu, chawa kama chawa au mtu yeyote ambaye anashobokea mtu kwa kupitiliza mpaka tu ya kukufuru. Kuna mtu juzi nimemuona anaitwa Isa Azam anasema kabla mtu yote kabla kumfikia Diamond kumuua aanze kuuliwa wao. Ni kitu ambacho naongea vipo. Yaani kwa watu ni akili tunaona mwana umefeli. Yaani hamna kitu kama hicho dunia nzima. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinafanyika kwa sababu ushabiki tu kuongea. Lakini uhalisia tulikuwa na Zumaridi huko. Kwa ndani watu mkataa. Umeelewa vizuri, watu wanamuita Mungu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaona jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo hata uwe naongea tu akikia bunduki hapa, tukue wewe tumwe Diamond sasa muone wewe. Wewe unaona jinsi gani ambavyo maneno ya watu. Kwa hiyo ni maneno ya kishabiki, yana uzuri wake na ubaya wake, lakini mbaya zaidi nenda kuumiza career zao kwa sababu tunaishi, tuna na haya maneno naishi. Ipo siku unaweza kutibwana na bosi wako, kesho kurudishiwa clip zako naona ulikuwa hivi. Kwa hiyo tuongee kwa mipaka, tuwe na vituo, tuangalie kuna kesho, tusiongee tu leo hii hii tu. Tushabikie watu si dhambi. Hata mimi napenda mashabiki na wapo mashabiki ambao wananishabikia na wanapost wanapambania usiku na mchana, lakini siruhusu mtu kunisifia kupitiza hata kufikia hatua ya kukufuru. Yeah, kuna watu wengine huongea kufuru kabisa, yani vile vitu vya Mwenyezi Mungu ambao wakaifanya hivyo, wanataka kufanya hivyo hivi kwa sababu aonekane yeye ni mshabiki bora au mtu bora kwa mtu fulani. Sio kitu chema. Yeah.
Tukizungumzia kwenye kuacha baada ya kuwa chawa kwa muda fulani afu kaacha kumshabikia, kama ambavyo unasema teknolojia inakuwa. Tumeona hivi karibuni H Baba alikuwa ni mtu ambaye yuko very supportive kwa Harmonize, alikuwa anamuongelea Harmonize 1 2 3, lakini sasa hivi ameswitch, yuko kwa Diamond, ana support EP na vitu kama hivyo. Huyu unamdescribe vipi?
No, mimi sina la kumwongelea H Baba. Mashabiki ndio watamuongelea. Kwa sababu yeye ndo kafanya, ndo kaamua. Kwa akiyakoga matusi, akiona yeye ndo anajua, lakini mimi narudia pale pale. Mtu yoyote alikuwa chawa, asilimia 90 anadhalilika. Na uzuri nimeongea muda mrefu, mwaka wa pili sote tunapinga mambo ya chawa. Lakini mnaona wanadhalilika, wengi wanadhalilika, wengi mno, wengi, wengi, yani mbele za macho ya watu. Kwa maana yake hivi, haya maneno yangu naongea taishi milele. Na clip ambazo nimefanya sio na Carrymastory, fanya interview, kila macho anapozalika na iposti nakumbuka. Na nakumbushaga tu maisha yapo hivyo. Ukipambana mwenyewe Mungu atakupa, na hata kupata kidogo ndio Mungu alichokujalia. Ukipambania hicho kitakuwa kikubwa. Machawa walio wengi wanataka shortcut ya life. Haipo hivyo. Maisha hayana shortcut. Mzee, maisha ni lazima upambane. Kinachowaponza machawa wengi wanataka shortcut ya life. Nikienda kwa mtu fulani nitapata gari, nikienda kwa mtu fulani nitapata chakula kirahisi, nikienda kwa mtu fulani sio msikia kuja kwa sema twenda pale tupewe ugali, samaki tunakula for what? Yeah? So unataka utafute maisha. Mambo ya vyakula ni vitu vidogo sana hivyo. Hutaki kufikiria wala kuviongelea kwenye media. Ni vitu vya kawaida yani, huwezi kusemea vitu kwenye media. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tutengeneze watu ambao wana akili, tunapoongea kwenye media, watu wasikie kwa sababu huyu jamaa ana akili anaweza kujenga taifa. Ndio maana unaona machawa wengi wanaangukia pua. Ndio maana katika uongozi kuna watu wamesoma wanafanya nini, wengine ni machawa wanapiga makelele, lakini fikia uongozi wa kuteuliwa ufanya nini? Hawafikiri kabisa. Wao hata nyinyi mapiga kelele, mtaendelea kupiga makelele mpaka God atavyochukua. Sasa mshajiteua wenyewe. Kwa umekaa unasifia watu, unakatika viuno, unafanya nini? Yaani unasifia mpaka unapitiliza. Unajua kuna vitu vingine anasifia mpaka yule ndugu yake Adamu hajae kumsifia. Yaani wewe ni mtu wa nje, unamsifia mwana mwenzio mpaka unapitiliza. Lakini yule ndugu yake lazima tumbo moja hajae kumsifia hivyo maneno unamwambia wewe. Maana unachukua mpaka nafasi ya ndugu, ya mama, ya baba, yote unachukua wewe. Yaani kama wewe mtu unamjua vizuri na uko tayari kufa kwa ajili yake. Sio kweli, ni unafiki tu. Yeah.
Tukizungumzia machao wale ambao wanafahamika, nitaanza na Baba Levo, nitakuja kwa H Baba, nitakuja kwa Mwijaku, hao ambao wako very proud na uchawa wao ambao wao wanaofanya. Yes. Hivi Baba Levo unamchukuliaje kwa sababu pia ni mwanamuziki mwenzako, anafanya muziki pia, anafanya kazi pia kwenye television fulani, lakini pia amekuwa very proud kuwa chawa wa Diamond. Unamshauri nini yeye?
Kwanza mimi sipendi kumzungumzia mtoto jina kwa sababu machawa wenyewe wanajijua na mashabiki wanajua machawa. Nikimtaja mtu jina ni kama natafuta ugomvi na mtu fulani. Mimi sitafuti ugomvi na mtu yeyote. Lakini mimi lengo ni kuambia kile kitu ambacho kitakuja kinaishi. Nawaambia tu kwenye maisha, kwa shortcut siku zote hauwezi kwenda nayo milele. Shortcut inaishaga sehemu. Yaani haifiki mbali. Kwa hiyo sina haja kuwataja majina yao. Wewe ushataja inatosha. Kwa hiyo huu ujumbe wafikie wote na wale wote ambao wanajipanga kuwa machawa, sio sehemu sahihi ya maisha. Ni sehemu ya Tafuta maisha kwa njia yako unajua, usimsifie mtu kupitiliza mpaka watu waseme hawa vipi na mwanaume mwenzie, mbona anasifia kupitiliza? Kuna nini kinachoendelea? Usiwape watu mashaka kwenye kile ambacho unakifanya kwenye jamii, kwa sababu jamii inatuangalia sana, lakini pia hizi clip zinaishi na leo na kesho, mzee wangu. Yeah.
Okay, Waswahili wanasema penzi ni kikohozi alijifichi, na Duma amekuwa akiprove right hii kauli kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano basi una expose kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona Duma sasa hivi ana date na huyu, tunaona na huyu. Nakumbuka ilikuwa kwenye ni Mahabandindindi nadhani kwenye red carpet tulipita pale na yes na shemeji yetu fulani hivi tukatambulisha na nini. Upo kwenye mahusiano au tumesha move on na nini?
Mimi nipo kwenye mahusiano na mahaba yapo ndindindi. Yeah, of course nipo kwenye mahusiano, yapo strong sana na sasa sipendi kuongelea sana, lakini yapo verified. Yes.
Tunaweka low key, tunaweka private.
No, ya, ikifikia hatua ya kila mtu kufahamu utafahamu, kwa sababu ni mahusiano ya kwangu. Kwa mimi ndo nitapanga muyafahamu kwa kiasi gani, msiyafahamu kwa kiasi gani. Yes.
Anyways, kwenye pita pita zangu sehemu nikakuta na caption moja nasema kuwa Irene Uwoya aliwahi kufanya nikaachana na mtu wangu na vitu kama hivyo. Hebu niambie kuhusiana na hii, ina ukweli kiasi gani?
Yeah, ilitokea lakini kulikuwa na malumbano mawili matatu, lakini mambo yakawa sawa.
Ilikuwaje Irene Uwoya akafanya ukaachana na mtu wako?
Kuna clip tulifanya ya Uwoya, unaikumbuka, ya movie. Kwa hiyo kidogo, lakini of course mtu wangu ni mwelewa na ni mtu ambaye amesoma, ana elimu, anajitambua. Kwa baada ya kukaa chini kumuelekeza, right now kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kwa maana mzee wangu ulitenda haki kwenye hiyo clip na Irene Uwoya, sio?
Tusiongelee sana, tuweke pendi tu leo mwingine. Yeah.
Okay, anyways, plani zikoje? Tumedondosha EP lakini pia tumeshaachia video moja ya Helena kwenye EP yako. Baada ya Helena tunasubiri nini sasa? Kuna videos nyingine zinakuja au ndo mwendo mpela mpela tutajua mbele kwa mbele?
Kuna video inakuja inaitwa Niache Kidogo katika EP, nadhani ndio jina la EP. EP inaitwa Niache Kidogo, inakuja video yake. Ni video kubwa ambayo imekosti pesa nyingi na imedeserve, na hata ukionyesha unasema mwamba kweli umetia hela. Kwa hiyo ni video nzuri ambayo utaenda kuenjoy zaidi na utakuwa ni mtiririko au mwendelezo wa watu kuenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo baada ya hapo tutaangalia kama tutakuja na album, lakini pia tuna collab nyingi, wasanii wengi wameomba kufanya collab na Duma, lakini pia na wengine nimeomba mimi kufanya na collab kwa sababu kuna EP sina collab na mtu yoyote. Kwa hiyo ngoma ambazo zinakuja watarajie kuona collab ya Duma na msanii mwingine yoyote.
Movie tumeweka kando kwanza tu focus na muziki.
No, nafanya movie. Na hata juzi nimeachia ya movie yangu mpya. Yes, inaitwa Jackson Bwege na imeonekana kwenye platform tofauti tofauti za TV Tanzania. Na of course tupo tunafanya movie na nadhani umekuja ofisini kwangu umeona watu wanaendelea kushoot huko. Kwa bado tuna platform ile ya kusaidia wasanii wachanga wenye vipaji, lakini sio msanii ukiwa na kipaji hapa hatukuhitaji. Tunahitaji mtu mwenye kipaji ambaye ana uhitaji. Kampuni ya Duma Film inasaidia na kusupport wasanii wenye vipaji sana.
Naamini wasanii wa muziki wanatumia muda mrefu sana kwenye ma studio kwa ajili ya kutengeneza ngoma na vitu kama hivyo. Unawezaje ku handle movie, muziki at the same time?
Uzuri, nina ratiba na majukumu. Sio movie peke yake, na duka la nguo pia inaitwa Duma OG, lakini kote na handle na watu na timu ya wafanyakazi ambao nafanya nao kazi, ambao upo na mimi hapa tunafanya interview, lakini kuna watu wanashoot huko wanasimamia na kila kitu. Kwa hiyo studio si ni kila siku. Napata idea, napata wazo zuri, na kiliangalia na tija, melody nzuri, naita timu yangu tunafanya kazi. Yes.
Hivi Duma, isha kutokea ukachora tattoo ya jina la mpenzi wako kwenye mwili wako?
Hapana, sija kuchora. Hapa nimechora kampuni zangu zote. Hizi ni kampuni hapa, kampuni ambayo imeanza ni Duma Film, ikaja Duma TV, hii Duma OG. Kwa hiyo huu mkono utajua kwa ajili ya kampuni zangu.
Unamshauri nini huyu ambaye anachora tattoo ya mpenzi wake kwenye mwili wake? Mfano mzuri, Dulla Makabila amechora sura ya mke wake kwenye kifua chake.
Achore kwenye ulimi. Achore kwenye paji la uso. Unajua kama unampenda na umeamua kuchora tattoo, haina haja kuchora kwenye nini? Kwenye moyo, sio kwenye nini, watu hatuoni. Chora hapa. Mbona sehemu kubwa hii? Piga sura lake tukutembea na yeye, wewe mwamba kapenda yule pale. Kwa hiyo kwenye moyo kwa nini wanachora lakini hatuoni sana. Kama umeamua watu wajue, waone. Chora kwenye paji la uso kama kweli umepagawa na mapenzi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.